Is William Ruto corrupt?
Examples aside.
Absolutely.
Okay.
Very. Yes, irredeemably corrupt.
Okay. One example you can walk
We, hiyo ni noma.
Hatari.
Deadly.
Hey.
Lakini before tuanze, let me play another video hapa.
Okay.
A person who lies with a straight face through his teeth to the public that he had consultations with the president when he knows very clearly that he did not. What integrity does such a leader have?
Hey, that's deep. That's deep, man.
That's deep.
That's deep.
Now you know that's hiyo ni some years back.
So I was watching this interview asubuhi ya NTV, walikuwa wamehost former yeah, Justin Muturi.
Justin Muturi.
Na there was something that came up about the corruption intensity ya President William Ruto. Where, first of all, do you think President William Ruto is corrupt?
Ruto has been corrupt, bra. Ruto hata regime yenye alikuwa na serve kwa government ya Kibaki, alikuwa na scandal. Regime ya Uhunye, Ruto bado Uhunye alikuwa amedify na Ruto. Like this is one leader mwenye amekuwa tu na scandals over and over and over and over and over again. Alafu mimi na find kinda odd juu why is Justin Muturi talking right now?
I feel like kuna some kind of beef between these two guys yenye hatuambiwi because ngoja, it started when JB alikuwa anasema kuna story fulani ya nini hii mtoto wake aliabductiwa.
Unajua? Unajua hata kuna beef.
Unakumbuka hiyo story? Ruto akanyamaza nyamaza hapo kiasi, nakumbuka akisema kwa my interview like yako ready for anything yenye inaweza happen. So like ndo sahii abonge after alikuwa fired last week really tells a lot about the kind of the person the president is. Na si ati tuna take sides hapa, like I really feel like there is a lot that is happening kwa hii gava.
It's not a matter of taking sides. We need also to point out why mbona tuna have this trail of leaders wenye they don't have the, let me use this word, they don't have the balls to talk kama wako kwa hiyo power. Juu hata tukiangalia Gachagua ameanza kuongea akishavutwa kazi. Mbona tuongee ile nyama iko kwa mdomo wetu?
Eh, but huyo jamaa.
Ai, it's okay, Gachagua alikuwa anaongea kitambo lakini hakuwa anaongea vitu zenye tulikuwa tunataka kusikia. Unaweza ongea lakini you're not talking, uongei kenye watu wanataka kusikia. Kenye watu wanataka kusikia ni hao wenye wanasquander nini pesa ya gava. Juu nikiangalia hiyo interview ya Justin Muturi unapata amefichua Ruto kabisa. Ameonyesha how dangerous our president is. Na hata hii hata ni kitu yenye nilikuja nikakuja nikajua hii time Ruto alikuwa Sagana huko nini huko Mlimani.
Bado ako huko, I think so.
Baada kwa Sagana.
I think yeah. I think for the better part of this week.
So aliulizwa mbona alikosana na Gachagua. Akasema Gachagua alikuwa amemwambia ati atakuwa one term president. Like hiyo pekee hata bila kuongeza hizo pesa zenye alisema Gachagua alikuwa anataka. Like usikue
Sema tu 10 billion. Bro, do you know 10 billion?
no, unajua that's not the problem. The problem is he told me that I'll be a one term president. Kumaanisha Ruto angekuwa na afford that 10 billion shillings, angempea ama angempea?
Angetoa. Angetoka, bro.
So shida ni hii 10 billion ako anajua ataisquander aje kwa gava apatie Gachagua juu kutakuwa na hizo cases. Unaget? Nikiendelea kuchi hii interview ya Justin Muturi, Muturi anasema hadi kuna time kuna deal ilikuwa inafaa isainiwe, ameenda Dubai, ndo ameland airport, amepata call from Prezo direct. Anasema there is an entity yenye ilikuwa inataka kupatiana 1 billion US dollars wakuje wa plant 5 billion trees in Kenya. Sawa? Na Ruto alikuwa amekazana sana hiyo deal isainiwe na Justin Muturi ndo alikuwa na sign. So ina happen Justin Muturi ameland kwa airport Dubai, amepata call ya Prezo. "I want you to go and sign those deals juu watu walikuwa wanafaa kutupatia hiyo deal wako Dubai." Mtu anamwambia, "No, lazima niende kwa ofisi yangu ndo nipitie hiyo document." Ruto anataka hiyo document isainiwe na hapo, bro. So unapata
But acha nikuulize, from pia hiyo the same interview, there is something pia yenye nilinote that Justin Muturi alikuwa anasema that President Ruto ako money oriented, like anything yenye inafaa hizo ma signatures na like hizi ma projects zenye gava zina do, like ndio azipe go ahead, lazima ikuwe like kuna some cut yenye yeye anapata. Which brings us to how many projects,
No. Ati ndo lazima, ngoja, ndo lazima, ati lazima kama tumesema ndo aweke sign.
like if any project yenye unasikia gava inataka kucome up nayo, like there has to be a cut for the president according to Justin Muturi.
Mbona cut? Oh, according to Justin. Justin amesema hadi Ruto apigangi biashara zenye hata kula.
Hata kula.
Lazima kule.
Ehe.
Lakini pia don't you think everything Justin Muturi, ngoja.
Bro, kumbuka hizi ni taxpayers though.
It's okay, lakini don't you think everything Justin Muturi has told us, Kenyans walikuwa wanajua? Kuna kitu new Kenyans walikuwa wanajua pale.
We just needed someone to say it.
We need no one.
As in,
Unaona, we need a true leader. If Justin Muturi was talking these things kama ako kwa government, in fact hata venye aliappointiwa angeangusha hiyo kitu juu. Acha kutuambia ati yako anajua Ruto. Ametuambia vizuri kwa hiyo interview hapo NTV. Hata time Uhunye alikuwa preso, hata hiyo deal yenye nakwambia yenye alikuwa anafaa kusign kwa airport, ilipata kaa Uhunye ni preso. Sawa? Nashindwa mbona aliitika kuserve kwa this government tena? Mbona tuna leaders wenye wako upright? Leaders kama tuseme una leader kama Babu Owino. Babu Owino aliitika hata kunini kudifana nini na party yake ya ODM ku nini I'm lacking the right words, ku prioritize wants ama needs za wananchi, una get? Like mwenye anaweka need ya mwananchi kama priority, that's the leader we want.
Priority.
Si leader mwenye anaenda pale kusquander do. Imagine, hebu Makiu Blair, let me ask you, unadhani Ruto ako na how much saizi yake tu venye tunaongea approximately?
Tukiangalia the salary yenye president anafaa kuwa anapata, like what I really think that he should be having.
Achana na salo, achana. No, don't think that way.
Okay, I can't guess yenye ako nayo, but naweza predict kitu yenye anafaa kuwa nayo.
See, you know Ruto. No, see, you know Ruto. Achana kitu anafaa kuwa nayo.
Ehe.
Hiyo toa kwa kichwa chako kabisa. Hiyo mimi najua Ruto akosi less than 10 billion.
Siwezi tell ako na how much, but we can definitely, because kama
Akosi, sawa? Na sasa tell me, this is someone who has more than that. Eh? Lakini bado ako na hiyo aji ya kuchukua more.
Bro, hakuna siku do itai nini, itai kuchosha.
Na hiyo ndo hatutaki, imagine.
Yeah.
Hiyo ndo hatutaki. We are not going to watch as Kenyans ati do ya wananchi inakuwa squandered, alafu hiyo kitu ni si ndo lazima tulipe. Hiyo ni bullshit.
Yeah, it's bullshit because acha nikwambie, the president according to Justin Muturi vile amesema ni msee mwenyewe ako money oriented, and that's when nilikuwa nataka nikuulize, how many projects do you think sahi gava imetake part in yenye wananchi wanakuwa wanaambiwa like they need to put their money na nini?
Zimekuwa successful.
Like for example, how much do you think these government officials are gaining from things like SHA, hizi maSHIF, unaona?
Hizo ma projects ati Adani.
Because hizo ni project. NHIF was there, as much as wase wengine wanasema it was not working, but some people were benefiting from, as in wananchi kuna wenye walikuwa na benefit from.
It was working.
Personally nilikuwa na benefit from NHIF, unaona?
Kwa
But when people say that SHA is not working and the government ikuje iseme SHA is working and tusikie statement kama hii, then we have to put some question marks.
Question marks.
Who is gaining and why are they putting it into our throats that you guys, you have to accept these things that we are look at affordable housing.
Unaona?
However much the idea inaweza kuwa fiti, but we need to investigate and see.
And it is not even necessary saizi. Kwani watu walikuwa wanaishi nje?
Same.
Me want to tell Kenyan government, tafadhali, as we sign out, tafadhali William Samoei Ruto, please wacha Kenya venye ulipata. Hatutaki tufanyiwe kitu yote huku Kenya. Tuko sawa. Imagine mimi natembea tuko sawa, mbona tuchukue loans zingine tuendelee kujenga? Mbona tuna upgrade infrastructure yenye itusaidii? Unajua infrastructure kama una upgrade, kama tuseme kama roads, let me show you before I finish.
Infrastructure, acha nikwambie.
Kama roads, kama una upgrade, if I'm going to upgrade a road, maybe tuseme game huko kwenyu, game nini, game Asumbi. Lazima maybe for instance kukuwe na dairy farming, for example, kuna dairy farming yenye wana produce milk, sorry, wana produce milk, but hakuna venye wana find way yao kutoa hii milk from Game Asumbi to their customers. Sawa? Ndio sasa nitaamua kama leader, let me advance this infrastructure. Umeget? Kuna watu nimesaidia. Lakini kama una advance infrastructure inakupeleka Sagana, infrastructure inakupeleka sijui Karen, hiyo inatusaidia na nini bro?
Acha nikwambie, ideas zinakwanga fiti. Unaweza come up na idea yenyewe, umefikiria hiyo idea, ukaona this thing is better for us to have it because it will help the wananchi in this and this and this and these ways. But kuna ile sasa do ikishatoka bro, so unajua do ikishatoka kuna wasa watataka kuchuna.
Na hiyo process ya kuchuna chuna hapa hivi, at the end run those ina lost. So hakuna siku yenye utaniambia like corruption haitaikuwa if bado kutakuwa as in, unaona up and down.
But let me tell you, Blair, Generation yetu, nadhani hata hiyo everyone, every leader, everyone mwenye ako kwa authority saizi anajua generation ya saa hii si wajinga.
In fact inafaa itoke from the top. Oh, definitely, definitely.
Kenya ilitusaidia, Kenya government ilitusaidia nayo, government ya Kibaki, kutupatia free education. Kumaanisha if I can read, I can write, I can speak, naweza reason, naweza jifikiriria, kama kuna word kama kujifikiriria.
Why do you think gava inapeana job hizi za nini? Last week, sorry, I was watching a certain nini video clip of these university graduates yenye ili happen last week, and there was this guy mwenye aliraise a concern about why are Kenyans learned na the opportunities zenye zina come through ni hizi za wasee wa nini, au wasee wa hizi ma skills, unaona? But we need jobs zenye zinataka brains, unaona?
Brains, eh.
Like the government is prioritizing things that might not help a lot of youth, especially the graduates.
Now they are pumping a lot of graduates.
And they're pumping a lot of graduates, bro. Universities zina releasing students every year, every year, bro.
Inakwanga 1 million graduates annually.
And where do these people go?
I think we need to wrap up this conversation. Juu we are rotating over and over na tunapatia these, let me call them useless leaders.
Maybe we should get feedbacks.
Let me call them, I'm very sorry, but let me call them.
Maybe we should get feedbacks because you know it's important that we talk about certain things, man.
But hatuwapei airplay. Unacheki, acha nikushow, acha nikwambie, Gen Z wakutulia. Gen Z walijaribu kuangalia mnaweza tufikisha wapi.
Bro, hawa wasee wamejam.
Gen Z hajatulia na tujatulia.
Hawa wasee wamejam.
Acha nikushow.
Hawa wasee wamejam.
Tuko 2025, 6, 7, si ndio?
Five, bro.
Hata 7 hatutafika.
It's boiling nicely.
Hata 7 hatutafika.
It's boiling nicely.
Si Gachagua ako nje saizi anaweza ongea. Muturi pia saizi anaweza ongea juu ametoka nje. And shame on those leaders. Unawezaje ongea?
Shame.
Angalia, umewatch watu wakiibiwa, alafu kishavutwa kazi, umetolewa bata kwa mdomo, ndio unaanza kutuambia ati Ruto
And the process will continue.
we are out.
Funny thing.